Mara baada ya siku ya jana wekundu wa Msimbazi kumtangaza rasmi kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club mwamba wa Lusaka, Zambia, namzungumzia Clatous Chota CHAMA. Wachambuzi mbalimbali wameendelea kutoa tathmini yao kuhusiana na namna ambavyo kikosi hicho kinaweza kuwa ni hatari zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wachambuzi wamejaribu kuonesha mifumo mbalimbali ya namna ambavyo kikosi hicho kinaweza kuwa, kama ambavyo hapa na kuonesha na kueleza namna ambavyo wao wamejaribu kuchambua na kueleza jinsi ambavyo kikosi hicho kinaweza kuwa ni hatari zaidi kwenye soka la Tanzania Bara. Tukianza na mfumo wa 4-2-3-1, yani mfumo ambao mshambuliaji atakuwa mmoja, kukiwa na ingizo jipya sasa hivi namzungumzia Clatous Chota CHAMA. Basi mfumo huo nambari 1 atakuwa Aishi Manula, namba 2 itachezwa na Shomari Kapombe, namba 3 ni Zimbwe Junior Shabalala, 4 Onyango, namba 5 itakamatwa na Inonga Baka. Viungo wa kati, kwa maana kwamba viungo wa kabaji, basi tegemea kumwona Mkude akiwa nambari 6, lakini pia basi taraji kumwona Kanuti akishuka chini kwa ajili ya kucheza nambari 8 ambayo itakuwa ikichezwa kwa chini kidogo. Katikati atakuwa ametawala mwamba wa Lusaka, na mzungumzia Clatous Chota CHAMA ambaye yeye jezi yake nambari 17 mgongoni anacheza namba 10. Namba 7 atakuwepo Bernard MORRISON BM3, lakini nambari 11 ni SAKHO. Hatari sana huyu kijana ambaye amesumbua sana kwenye Kombe la Mapinduzi. Lakini nambari 9 Kagere ndiye ambaye atakuwa amesimama hapo. Hiyo ni tathmini ya wachambuzi mbalimbali ambao wao wamejaribu kuelezea upya ambao umejitokeza kwa sasa hivi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kurejea kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota CHAMA. Huenda mabadiliko haya yakajitokeza kwa kiasi kikubwa. Lakini wakati huo huo Simba imetuma salamu zao kwa Mbeya City, ambapo sasa hivi wamefunga safari kuwafuata kule Mbeya, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza ligi kuu Tanzania Bara. Kwa chochote ambacho kitaendelea, basi tafadhali kuwa nasi ili upate taarifa zote. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification, utakuwa mjanja na taarifa zote zitakufikia.